Akizindua tawi jipya la Benki ya Watu wa Zanzibar huko Nungwi, ikiwa ni shamra shamra za kuelekea miaka 60 ya Mapinduzi, amesema wakazi wa nje ya miji hawakuwa wakinufaika vyema na fursa hizo kwa kuepuka kufuatilia huduma hizo, ambapo kwa sasa zimesogezwa. Amefahamisha kuwa kupitia fursa za mikopo ya wajasiriamali zinazotolewa na benki hiyo ni vyema kuzitumia ipasavyo na kuiomba benki hiyo kuandalia mazingira mazuri ikiwemo masharti nafuu ili kuweza kunufaika.
Toa wito kwa wenzangu wote tulioko hapa kwamba tutumie fursa hii na sisi tuwe mabalozi wa kutangaza kwa wengine kwamba PBZ imefungua tawi lao Nungwi. Tuwashirikisheni na tuongeni mkono katika kuona tunatumia tawi letu hili ili kuona malengo yake ya kufunguliwa hapa yanafikiwa.
Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Juma Malik Akili amesema PBZ ni miongoni mwa taasisi zinazofanya vizuri ambapo zimekuwa zikichangia kukuza uchumi kupitia huduma za kifedha.
Yetu makubwa kwa hapa Zanzibar ambayo yanamilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini yamekuwa na mchango mkubwa sana katika wa aina mbili. Mchango kwa serikali, hivi ninavyosema ni kwamba kwa mwaka huu PBZ wameongoza katika kutoa gawio.
Kaimu Mkurugenzi Mtendaji Benki ya Watu wa Zanzibar, Saidi Mohamed Saidi, amesema benki hiyo imekuwa ikitanua huduma za kifedha ikiwemo kuongeza matawi hadi kufikia 46 kutoka 29 ya awali.
2020 tulikuwa na mawakala 120 tu ambao walikuwa wanatoa huduma za kibenki nchi nzima, lakini leo hii tayari tuna mawakala 1200.
Asha Haji, ZBC.